بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة والعافية، فإن سعادة الدنيا والآخرة ونعيمهما مبني على هذه الأركان الثلاثة، وما اجتمعنا في عبد بوصف الكمال إلا وقد كملت نعمة الله عليه، وإلا فنصيبه من نعمة الله بحسب نصيبه منها. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، حفظكم الله جل جلاله، واعلموا بأن البدعة في الدين أشد خطورا من المعصية، إذ الواحد منا قد يقع في معصية أو في كبيرة من الكبائر ويعرف أنه آثم ومذنب ويحتاج إلى توبة، ولكن صاحب البدعة يتقرب بها إلى الله، وصاحب المعصية لا يقصد بها التقرب إلى الله عز وجل، بل قد يقول صاحب المعصية: أنا أستحق الحد، بينما صاحب البدعة يعتبر أنها الحق الذي يقربه إلى الله. إذن صاحب البدع في نظره أنه لا يحتاج إلى توبة، بينما صاحب المعصية يعلم أنه في أمس الحاجة إلى التوبة وأنه على معصية، بخلاف صاحب البدعة. ولذلك قال الإمام سفيان الثوري رحمة الله عليه رحمة واسعة: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. Ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Morogoro, katika viunga hivi vya Sultani area na maeneo yaliyo karibu na hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kutujalia kuwa sisi ni Waislamu na pia ni wafuasi wa mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali kadhalika kutuneemesha kwa kuwa ni wenye kufata sunna kwa ufahamu wa as-salafi salih, wema waliotangulia min as-sahaba wa man jaa ba'dahu, ambao ni maswahaba na wale waliokuja baada ya maswahaba katika waja wema wa Allah. Na vile vile tunamuhimidi Allah na kumshukuru yeye kwa kutujalia afya na siha njema. Kawaida katika wakati kama huu ilikuwa tuwe na hii darsa ya kitabu chetu hiki, kitabu al-Arba'in fi madhhabi salafi. Leo ilikuwa tuendelee na kitabu chetu hiki, lakini kwa maslahi mapana kabisa ya kidawa tutatumia wakati huu na tutatazama ikibidi wakati mwingine kuzungumza kwa ufupi sana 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 kuhusu jambo ambalo limekithiri katika mji wetu huu, na jambo hili linasikitisha sana kwa sababu tulishawahi kulizungumza ingawa kidogo sana, lakini jambo la masikitiko, jambo hili linaendelea. Basi bora lingeendelea tu hivi hivi, lakini linaendelea kwa kutetewa kielimu kwamba lafaa, nalo si lingine isipokuwa ni jambo la ndugu wa maiti wanapofiwa kupika vyakula na kuwalisha wale wanaokuja msibani kwa hoja eti kuwa ni sadaka hiyo. Ndugu anamtolea ndugu yao aliyefariki huku akitarajia kupata thawabu. Jambo hili tulishawahi kulizungumza kidogo, lilitokea hapa karibu na msikiti wetu kwenye msiba ambao mimi nilikuwepo, na mzungumzaji ni huyo huyo anaendelea kuzungumza mpaka leo. Sasa kila ukitafakari, labda kuna dalili za kielimu hasa, nafsi haitulizani. Sasa mimi nimekuja na vitabu vitatu vya Kishafi. Kitabu cha kwanza kinaitwa Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin. Hiki kitabu ni cha al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi almutawaffa sanata 76 wa 600 min alhijrati an-nabawiyya, ambaye amefariki mwaka 676. Hiki ndio kitabu cha kwanza. Hiki kitabu sisi tunakisoma kwa shekhe wetu mlezi, Allah muhifadhi, Sheikh Abul Fadil Qasim bin Mafuta bin Qasim. Tupo kwenye kitabu al-Buyu', babu al-wakala, kitabu kikubwa, lakini alikadhalika kitabu ambacho tumeshakimaliza kutoka kwa shekhe pia, Allah muhifadhi, ni kitabu kinaitwa Uddatu Salik wa Uddatu Nasikh fi al-Fiqh Ash-Shafi'i. Hiki ni kitabu cha pili cha Al-Allama Ibn al-Naqib Shihabuddin Ibn al-Naqib al-Masri. Kitabu cha tatu kidogo kinaitwa Al-Mabadi'u Al-Fiqhiyya ala madhhab al-Imam al-Shafi'i radiyallahu anhu lifadilati al-Sheikh al-Ustadh Umar Abdul Jabbar. Mwandishi huyu ndio yule aliandika zile Khulasatu Nuril Yaqin. Allah awarehemu mashekhe wote hawa. Mazungumzo yetu tutanukuu kutoka kwenye vitabu hivi kwa leo, lakini kabla ya kuingia kwenye mazungumzo haya, ifahamike kwamba inapotokea kwenye mji wa Waislamu Mtu akazungumza mambo ya kielimu, lakini ima kwa maksudi kabisa akataka kupotosha, au kwa sababu ya ujinga wa kutokujua hukumu za kisheria ya jambo hilo. Sawasawa, wanatakiwa kupatikanika watu watakaomjibu na kumwelekeza bwana huyu kwamba bwana, jambo haliko hivyo, kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, jambo sahihi ni hili na hili na hili. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, katika aya ya 104 katika Surat Ali Imran, anatuelekeza sisi Waislamu, anasema waltakun minkum umma, na kiwepo kipatikanike miongoni mwenu kikundi cha watu, yad'una ila alkhair, kikundi hiko cha watu kitakuwa kazi yake ni kuwalingania watu katika kheri. Yad'una ila alkhair, kitakacholingania katika kheri. Wayamuruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, na kiamrishe mema kikundi hicho, ikiwa kinaamrisha mema na kikataze maovu. Kikundi maalumu hiko kiamrishe mema na kikataze maovu. Wa ulaika humul muflihun, na hao watakaokuwa wakifanya kazi hiyo ya kuamrisha kutenda mema na kukataza maovu, hao ndio watakaofaulu kwa kupata daraja za juu katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halikadhalika katika Suratul Maida mwanzo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na kumcha Allah, katika ucha Mungu. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na maasiya na kuvuka mipaka. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, muogopeni Allah, mcheni Allah, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Aya hizi ukizitazama zinatuhimiza sisi katika kuamrishana na kusaidizana katika kutenda mema na kukatazana maovu, na watu wasisaidiane juu ya jambo hilo. Na miongoni mwa mambo mabaya kabisa ni mtu kuzungumza kwenye jambo la dini bila ya elimu. Ni katika mambo mabaya kabisa, kwa sababu mtu huyu yeye mwenyewe pia anakuwa yupo katika hali mbaya sana. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ni ya sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man daa ila huda kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu, yeyote yule ambaye atalingania kwenye uongofu, atakayelingania kwenye uongofu, kwenye haki na usawasawa, basi atakuwa na yeye katika malipo mfano wa malipo wa yule ambaye atamfata Katika uongofu huo, katika haki hiyo. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, na halipunguzi hilo katika ujira wao wote hao chochote kile. Hii kundi la kwanza, mtu anayelingania kwenye kheri, mtu ambaye anawalingania watu kwenye mambo ya sawasawa. Waman daa ila dhalala, na yeyote atakayelingania katika upotevu, akawalingania watu katika maasi, akawalingania watu katika bid'a, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu, takuwa atapata yeye katika mazambi mfano wa mazambi ya wale watakaofuata katika jambo hilo. La yankusu dhalika min athamihim shay'a. Mtu akawalingania watu katika uovu, akawalingania watu katika bid'a, halafu akawaonesha kwamba hii ndiyo haki yafaa. Mtu huyu yupo kwenye hatari kubwa sana, na hatakiwi kunyamaziwa pia mtu huyu, kwa sababu yeye anawapeleka watu sehemu mbaya kabisa. Sasa ima anajua anafanya makusudi, hilo ni baya zaidi, au hajui kwa sababu hana elimu, akawa anaona kwamba vile ndiyo sawa. Basi mtu huyu anatakiwa aelimishwe kwamba hilo sio sawa, acha kufanya hivyo, utabeba madhambi ya hawa ambao watafanya mambo hayo baada yako. Sasa miongoni mwa mambo ambayo sisi tushawahi kuyataja zaidi ya mara moja kwamba jamaa, inapotokea misiba katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, wale waliofiwa wanatakiwa wapikiwe chakula, wapelekewe, sio kwenda kuchukua chakula cha wafiwa mkatandika mikeka pale na mahema na spika mkaanza kula. Hii si mafundisho ya Uislamu. Sasa tulishawahi kulitaja jambo hili, lakini jambo la kusikitisha kwamba kuna watu wamekusudia makusudi kabisa kupotosha umma wa Kiislamu. Wao wanasimama wanasema hili lafaa. Ukizunguka huku, jamani, hili halifai. Wao wanarudi tena, wakipata tu munasaba wa msiba wasema tena lafaa. Sasa tunajiuliza, hawa wanazungumza kwa elimu au wanazungumza kiushabiki au kwa chuki tu? Sasa hebu msikilize Al-Imam Ahmad ibn Lu'lu ibn Abdillah Ash-Shahir ibn al-Laqib al-Masri. Huyu kwenye kitabu chake hiki Umdatu Salik wa Umdatu Nasik fi al-Fiqh ash-Shafi'i, yeye ana maneno hapa, anasema kwenye kitabu Al-Janaiz mwishoni akasema hivi, hebu yasikilizeni maneno yake: wayundabu liaqaribi almayyit albuadai wa jiranihi an yuslihu ta'ama li ahli almayyit alaqrabin yakfihim yawmahum wa laylatahum wa yulahu alayhim liyakulu wama yaf'aluhu ahlul mayyit min islahi ta'amin wa jami'i an-nas alayhi bid'atun ghayru hasana. Anasema mwanachuoni huyu, na kunasuliwa kwa ndugu wa maiti walio mbali na majirani zake kutengeneza chakula kwa ajili ya wafiwa, Kwa ajili ya ndugu wa maiti walio karibu. Yakfihim yaumahum wa lailatahum. Haya ndiyo mafundisho ambacho kitawatosheleza wao mchana wake na usiku wake, na wawabembeleze wale, liyaakulu, ili wale, kwa sababu wapo kwenye msiba. Kisha akasema hivi, hapa ndo mpashike, wama yafaluhu ahlul mayit, na yale wanaoyafanya baadhi ya ndugu wa maiti, min islahi taamin, kwa kutengeneza chakula, kuandaa chakula, wa jamii nnas, na kuwakusanya watu, wa jamii nnasi alayhi, na kuwakusanya watu kwa ajili ya kula, bid'atun ghairu hasana, huo ni uzushi, ni bid'a tena ghairu hasana. Huyu ni al-Imam Ibn Naqib mwenye kitabu hiki Umdatu Salik wa Uddatu Nasik. Sasa tatizo lake kubwa, huyo mzungumzaji mwenyewe hajawahi kusoma vitabu hivi, ni jahil, ni mtu ambaye hajakaa darasani akasoma. Yeye akitokea msiba ashika maiki pale, jamani, yafaa kuna kwenye msiba kwa sababu kuna hadithi ipo. Hadithi gani wewe babu? Hiyo hadithi umeitoa wapi? Alafu wewe una elimu sana kuliko hao mashehe zako wa kishafi. Al-Imamu Nawawi katika Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin katika kitabu Aljanaiz, hivyo hivyo mwishoni katika kitabu Aljanaiz katika faslu ya mwisho kabisa, faslun fi dafni almayit, ile faslu inaendelea mpaka mwisho, akasema hivi Al-Imamu Nawawi, na huyu ni Sheikhul Madhhab, anasema katika maneno yake mazuri kabisa ambayo mimi na wewe itakuwa tuyazingatie, anasema hivi: waljirani ahlihi, na inafaa kwa majirani wa hao ndugu ambao wamefiwa, tahiatu taamin, kuandaa chakula majirani, kuwaandalia wale waliofiwa chakula, yushbi'uhum yawmahum wa lailatahum, ambacho kitawashibisha wao mchana wao na usiku wao. Wayulahu alaihim fil akli, na watabembelezwa katika kula. Kwa maana sisi tulikuwa tuwapelekee wafiwa chakula na tuwabembeleze wale wamefiwa hawa, sio watu wabeba masufuria na kuni na madumu ya maji na nini na mahema, wanaenda kwenye msiba, wanaweka kambi pale, mtu anakula, bwana chakula kile bana, Huu ni uroho wa kwenye msiba. Wewe umeshindwa kula kwako, kale hata hotelini basi. Huu si utaratibu wa dini ya Kiislamu. Mafundisho kwenye misiba inatakiwa watu wawasaidie wale wafiwa, bali wengine, jambo la kusikitisha, wanaenda kuchukua mpaka fedha za msiba wakijitetea kwamba hebu watu washashiba wale, na wengine wakaona fahari ile kwamba watu wale bwana. Hiyo ni bid'a tena ghairu hasana. Watu wajiepushe na jambo hili, kwa maana ni bid'a katika dini. Sasa sisi tunawasomesha ndugu zetu mafundisho kama haya, atokea babu mmoja tu hana mbele wala nyuma kwenye mambo ya kielimu, avaa makoti tu basi, asema yafaa. Dalili ziko wapi za kielimu? Sasa sisi tunakuomba we mzee, wewe na mfano wako, kama mna dalili za kielimu kwenye jambo hili, Tutafuteni mkutano wa hadhara, mje na vitabu vinavyozungumza kielimu kwamba hili lafaa, na sisi tutakuja. Tumekutajia vitabu hapa, Minhaju Talibin ya Imamu Nawawi, tumekutajia Umdatu Salik wa Umdatu Nasik fi al-Fiqh Shafi'i ya Ibn Naqi Al-Masri, lakini alikadhalika kitabu hiki Al-Mabadi'u al-Fiqhiyya ala madhhab al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, kwa mujibu wa mwandishi. Kile iliyokuwa bora ni kusema rahimahullahu ta'ala. Hiki ni kitabu kidogo sana, yani kiasi kwamba unajiuliza hawa watu waliompa mzee kama huyu ushehe walizingatia vitabu gani vya kielimu ambavyo ameshawahi kusoma? Kinyume na hivyo, kusema ukweli, mtakuwa mmetufanyia ujangili mkubwa sana sisi watu wa Sultani. Hata Almabadi ulfikihia, hata hiki pia. Sasa hizo qualification nyie za kuwapa watu ushehe nyie mnazingatia nini? Labda vitabu vya uganga sasa. Maana kama hata hiki Almabadi ulfikihia mtu hajui, hau shekhe wa vipi? Ndio maana mtu anazungumza vituko kabisa kwenye misiba na maeneo mengine. Sasa kwenye risala hii juzuu ya 4 kuna maneno mazuri sana shekhe akasema, akifafanua jambo hili anasema hivi, baada ya kuzungumzia adhabhu wa ta'am, kuchinja na kulisha chakula, akasema yustahabu lijirani ahli almayit wa asdiqaihim an yasna'u lahum ta'ama, kunasuniwa kwa majirani wa ndugu waliofiwa, ndugu wa yule mayiti na marafiki zao, wawaandalie wafiwa chakula, wayabathuna bihi ilaihim, na wawapelekee iko chakula, wawaandalie chakula. Wakishamaliza kuwaandalia kile chakula wawapelekee. Na hii ndiyo sunna. Inapotokea misiba, watu wawapikie chakula ndugu zao waliofiwa na wawapelekee. Hii ni sunna hata kwa sisi masalafi. Huu ndio utaratibu wa sawasawa. Ikitokea msiba, kina mama wapewe vyakula, wapike, kisha wawapelekee wafiwa. Haya ndiyo mafundisho. Sasa kama kuna mafundisho mengine ambayo watu wanayo, basi haya ibaki inadi tu, upinzani kwamba sisi hata kama mmesema hivyo hivyo. Maana mtu anafikia kusema mpaka hao mbwa. Sasa kwa mambo ya kielimu, si watu wajibizane kielimu tu, mambo binafsi ya nini? Si tunataja mambo ya kielimu kwa sababu lau watu wataendelea kuangalia mambo hayo itaonekana hayo ndio sahihi. Kwa hatuwezi kunyamazia mambo ambayo si sahihi, tutayazungumza vile vile. Kwa hiyo watu wawapelekee. Lakini jambo la pili ambalo watakiwa walifanye ni kuhakikisha wanawahimiza wao, wanawahimiza katika kufanya hivi, wayulihuna alaihim fil aqli, na wawahimize wao katika kula, lianna alhuzna kad yamna'uhum anhu, kwa sababu huzuni huenda ikawazuia wao. Sasa akasema hivi baada ya maneno haya, sikilizeni, Almabadiu Alfikihia, kitabu kidogo sana, yaani haifikiriki kwamba mtu anaweza akajiita shekhe hana kitabu kama hiki, tena katika madhehebu yetu ya Kishafi. Labda ushehe wa kupeana tu, lakini kama ni ushehe wa kielimu, basi mtu atakuwa aone aibu, achutame.
Sasa anasema amma alijtimau fi baiti almayyit, ama kukusanyika kwenye nyumba ya aliyefariki, kwa maana watu kukusanyika kwenye nyumba ya wafiwa, wa i'dadu ta'ami, na kuandaa chakula, liman yajtamiu litaziya, kwa ajili ya wale waliokusanyika kwa ajili ya kutoa pole na kushiriki kwenye msiba. Fala yajuzu, jambo hilo halifai. Liqauli Jariri bin Abdillah, kwa kauli ya sahaba mtukufu Jariri bin Abdillah radhiyallahu anhu, kunna na'uddu lijtimaa ila ahli almayyit, tulikuwa sisi tunazingatia kukusanyika. Sahaba huyu anasema tulikuwa tunazingatia kukusanyika kwenye nyumba ya wafiwa kwa jamaa wa yule aliyefariki, wa sun'ahum at-ta'ama min an-niyah, na kuandaa kwao chakula ni katika maombolezo yaliyokatazwa. Maneno yote halafu anatokea Muislamu mmoja aitwa shekhe, naye asema yafaa. Wewe umetoa wapi mafundisho haya? Umetoa wapi? Kilole, Nyachiro, Gwata, au hapo Mlali? Inawezekana wewe shekhe wa Mlali hapo unasema kuja na vitu vyako kutoka Mlali, lakini kama ni Uislamu, haya umetoa mfukoni kwako kwenye koti lako. Sasa kuna watu wanapenda kimbelembele kwenye mambo ya dini, waonekane wao ndio wako mbele mbele inapotokea msiba, inapotokea harusi, eh. Halafu sasa baada ya kuwafundisha Waislamu mambo ya sawasawa kutokana na ile hali waliokuwa nayo, wao waenda kuzungumza mambo ya bid'a, mambo mengine kabisa. Na ndio maana tukatanguliza yale maneno pale mwanzo kabisa, maneno mazito kabisa. Na hii ndio hakika ilivyo. Watu wa bid'a wazushi, yeye anajiona yupo katika haki na sawasawa, tofauti na mtu wa maasiya, mlevi, mzinifu, mwizi, hawezi kukuambia kwamba yupo kwenye haki, anajua amekosea. Tuombeane dua bwana shekhe, mtihani. Lakini jitu la bid'a, mzushi, yeye atazungumza kutetea bid'a, alafu atajiona yuko sawa. Na ndio maana al-Imam Sufyan Ath-Thauri akasema al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a inapendeza zaidi kwa shetani, kwa Ibilisi kuliko maasi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa bid'a yataqarrabu biha ila Allah, yeye anajikurubisha, anaona kwamba anafanya jambo la kheri, jambo la taa, kwamba anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ni mubtadi. Wakati mtu wa maasiya la yataqarrab bil maasiya ila Allah, hajikurubishi kwa kufanya maasiya mbele Allah. Sasa jambo hili si jambo la sawasawa. Waislamu wanatakiwa waelekezwe kwamba hili si jambo la sawasawa. Sunna, kunapotokea msiba, sisi tunatakiwa tuwapelekee chakula wafiwa, ile nyumba ile iliyofiwa siku ile, wasiwe na hekaheka zozote pale, sio mwenda kukita mahema pale na kuanza kupika mapilau, ubwabwa na maharage. Hiyo ni bid'a. Sasa wewe kama una elimu sana kumshinda alimamu Nawawi na alimamu Ibn al-Naqib al-Masri na Ustadh Umar Abdul Jabbari, haya bana, usitujibu sisi kwamba hao vijana wa Kibosa wametumwa. Sisi twazungumzia Uislamu umekataza jambo hili. Sasa mazungumzo yetu sisi yataendelea.
Huu ni mukaddima tu leo, huu ni utangulizi. Mazungumzo yetu yataendelea ili Waislamu wajue jambo la sawasawa ni lipi, na ikihitajika mtu atajwe kwa jina lake kwamba huyu fulani bin fulani bin fulani anaupotosha umma wa Kiislamu na hatakiwi kunyamaziwa, kwa sababu akiendelea kunyamaziwa itaonekana kile anachokilingania ndiyo sawasawa, kumbe ni makosa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote miongoni mwenu atakayeona munkar, jambo ovu, basi na aliondoshe kwa mkono wake. Na hili linawafaa watawala, wale viongozi, halikadhalika kwa wazazi, walezi, kwa wale waliokuwa chini yao, kwa sayyidi, kwa mtumwa wake na mfano wake. Sio kila mtu tuanza kujifanyia kwamba umeona munkari basi mtu kashika chupa ya tembo pale ya pombe unakumzama makofi. Utapelekwa polisi pale ndani. Kila jambo lina watu wake. Halikadhalika yeyote na yule ambaye hatoweza kufanya hivyo, kuondoa kwa mkono wake, fabilisanihi, basi azungumze. Umeona jambo la munkar, umesikia jambo la munkar, huwezi kuliondoa kwa mkono kutokana na nafasi yako, basi lizungumze jambo hilo, Waislamu waelewe. Na ikiwa pia hilo hawezi, basi fabiqalbihi, kwa moyo wake tu. Wadhalika adhafu al-iman. Al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam, yeye anatukumbusha sisi Waislamu kutokuwanyamazia hawa watu wa bid'a na dhalala wanapozungumza mambo na kupotosha. Anasema wa hina takunu alfirqa tad'u ila dalalatiha wa tuzayyinuha fi qulubi alawam. Anasema itakapokuwa kipotovu kinalingania kwenye upotevu wake, kinalingania na kinapamba ule upotevu katika nyoyo za watu wa kawaida, yani Waislamu wa kawaida ambao wakisikia kwamba kula kuandaa chakula kwenye misiba inafaa, asema shekhe kasema, kumbe hamna shekhe bana, ni makoti tuna kofia. Akitoka pale ajua kwamba hii ni elimu na yenyewe imesemwa. Sasa ikiwa watu wa kawaida wataelewa hivyo, basi inatakiwa jambo hili liwekwe sawa. Waman la ilma indah, na wale ambao hawana elimu pia wataelewa kwamba basi ni sawa. Fa inna dharara haulai ala almuslimin kadhara liiblis, hakika madhara ya watu hawa wanaolingania kwenye dhalala, kwenye bid'a na kuzipamba ni kama madhara ya Ibilisi. Wa hum min shayatini al-ins, na wao ni katika mashaitani wa kibinadamu. Fala budda min at-tasrih biannahum min ahli al-bid'i wad-dalala, hakuna budi kusema kwa uwazi kwamba hawa ni katika watu wa bid'a na upotevu. Wa nisbatihim ila al-firaq idha qamat ash-shuhud ala annahum Minhum, na kuwaegemeza wao kwenye pote lao kwamba huyu ni khurafi, huyu ni sufi, huyu ni ibadhi, huyu ni shia. Uwataje kwa uwazi kabisa, kwa sababu lao watanyamaziwa watu hawa wakaendelea kuongea, watapoteza umma. Sasa sisi tumeanza kidogo tu hapo, lakini hasa mada hii inatakiwa tuizungumze kuanzia nini maana ya bid'a na msingi wake mpaka tufike huku tulikofika. Sasa sisi tutaendelea kuelimisha umma wa Kiislamu, kuwaelezea ndugu zetu kwa kadiri ya haja. Itakapoonekana italazimu kuweka mfululizo, hata kama ni mwaka mzima, tutazungumza. Kila tukisomesha hapa tutalizungumza jambo hili, na sio hili na mengine, kama vile swala la kusema kwamba yafaa kusoma Qur'ani katika 40, katika 50, 70, kusoma suratu Yasin makaburini na mfano wake. Watu haya wakagawa juzuu, hii ni bid'a pia, tazungumza jambo hili. Halikadhalika katika mambo ambayo yanahitaji kuzungumzwa pia ni masuala ya kuweka matanga. Siku hizi yamepungua mambo haya, sababu kila mtu yuko busy, kila mtu anataka kuwahi toka zake Dar es Salaam aje kuzika hapa Morogoro, kwanza kumletea sisi siku tatu, leo leo jamani, tumemaliza. Na shida kubwa kiukweli, hasa ukifuatilia hasa vitu hivi vimeegemezwa kwenye pesa. Hawa wengi hawa ambao wanaenda kusimamia, hawa mashehe wanaoenda kusimamia mambo haya wanapewa pesa, wanashikwa mikono, ndio maana hawataki kuyaacha mambo haya. Sasa itakuwaje? Kwa sababu kashapewa 40,000 lili kaenda kusoma pale talakini tu. Wewe bana, talakini bana itamfaa maiti bana, acha kudanganya watu bana. Watu wakakusanywa pale, na wengine siku hizi pia wako Vodafasta au mashehe, ile talakini pia yasomwa robo, Yasini yasomwa safa tu. Watu wana haraka zao, siku zote wajinga ndo waliwao. Basi pale ndugu wa maiti wenyewe wakaa pale, ona wamefanyiwa jambo la maana kweli kweli, mmepigwa, mmepigwa, hamna la maana lolote walofanya hao, wamechukua hela wameondoka zao. Sasa haya mambo yalikuwa tuje kuyataja. Shida kubwa ni kwamba hawa wanaozungumza kuhusu jambo hili hasa katika eneo letu hili la Sultan area, wakitaja ima wanataja ahadith maudhua, hazipo kabisa, hadithi za urongo la kutunga, au wakijitahidi atataja hadithi ambayo kweli ni sahihi, lakini anaitumia sehemu sipo, na hii shida kubwa sana. Miongoni mwa matatizo makubwa mno ni haya. Ukirejea miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kwenye bid'a ni haya. Mtu akaja na jambo akachukua dalili ya sawasawa au dalili ya ujumla akaipeleka sehemu sio. Mfano, miongoni mwa dalili ambazo zinaegemewa na baadhi ya watu ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Hadithi ya Bibi Aisha anasema, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mmoja ambaye ni sahaba, ibhamu sahaba huna la yadhur lianna as-sahabata kullahum udul, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah inna ummi uftulitat nafsuha, wa fi riwaya bin nasbi nafsaha, ewe Mtume wa Allah, hakika mama yangu amekufa ghafla ghafla, amefariki. Wala mtusi, na hajahusia, sababu ni auswa yusi tusi, wala mtusi, Na hajahusia kwa sababu itakuwa lihia na sio tuusina hapa, hapana. Walam tusi, na hajahusia. Wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, na nadhania kwamba lau mama ingepata fursa ya kuzungumza ingetoa sadaka, ingehusia kutoa sadaka. Afalaha ajrun, sasa nauliza, je, atapata yeye malipo? In tasaddaqtu anha, ikiwa nitamtolea mimi sadaka huyo mama. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na'am, akasema ndio. Sasa inachukuliwa hadithi kama hii inaenda kupelekwa kwenye kula ubwabwa wa hitima. Wapi na wapi mambo kama haya? Hii bid'a, unachukua hadithi sahihi unapeleka kwenye kutetea bid'a. Sisi tunakubali kwamba sadaka ikitiwa nia ya kumkusudia ndugu yako mayiti, thawabu zinafika, na watu wafanye jambo hili la kutoa sadaka, lakini katika sehemu sahihi, sio kufanya bid'a kama hii iliyotetewa. Hii si jambo la sawasawa. Bali al-Imamu an-Nawawi katika sharh ya Sahihi Muslim, wakati anazungumzia hadithi hii anasema wa fi hadha alhadith, na kuna katika hadithi hii anna sadaqata 'anil mayyit tanfa'u al-mayyita, kwamba kutoa sadaka kwa ajili ya maiti kuna mnufaisha yule maiti. Hii jambo halina shida. Ukanunua juzuu, ukanunua mikeka, ukajenga msikiti kwa nia ya mzee wako, kwa nia ya mama yako alifariki, kwa nia ya mjomba wako, kwa nia ya mdogo wako. Hili jambo lafaa na thawabu na kheri zinafika. Ukaona kwamba hapa kuna watoto wa madrasa hawa hawana stara ya kisheria, ukaenda kuwashonea majumba na nikabu ukawanunulia, hii yafaa. Hapa kuna wanafunzi wanasoma dini, hebu ngoja nipeleke sadaka yangu ya chakula hapa, hii yafaa. Tena wayasiluhu thawabuha, na zinamfikia thawabu zake. Wa huwa kadhalika biijma'i ulama, Abu Nawawi anasema na jambo ni kama hivi kwa ijmaa ya wanachuoni. Wakadha ajma'u ala wusuli ad-du'a wa qada'i ad-dayn bin-nusus al-warida fi al-jami'. Sasa sisi tunayazungumza haya dinan, kwa ajili ya dini. Waislamu, inapotokea misiba, wafiwa katika mafundisho ya dini yetu wanatakiwa kupelekewa vyakula. Huo ndio usawasawa. Na haya maneno ya mwanachuoni huyu mkubwa kabisa Ibn Naqib Al-Masri Shihabuddin, hebu yafanyiwe kazi basi. Jinsi ndio mnasema mnafuata madhehebu ya Kishafi. Hiyo madhehebu ya Kishafi mlioifuata, mna vitabu gani wenzetu mnavyosoma? Hebu tuelezeni. Au ndio Sheikh Ubudi kasomesha hivyo vitabu, au masomo uganga? Lakini kama mnasoma vitabu vya Kishafi, ni hiki hapa kitabu hiki hapa, Umdatu Saliki wa Uddatu Nasik. Hiki ni kitabu miongoni mwa vitabu muhimu, nguzo ya mwenye kwenda kwa Allah, Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, na andao kwa mwenye kufanya ibada. Sasa kama babu huna kitabu hiki, njoo tukupe bure, afu utafute mtu akusomeshe. Kakisome hiki kitabu, nenda kafungue kitabu Aljanaiz, mwisho kabisa wa kitabu, kabla ya kuanza kitabu Zaka, maneno ya mwisho ndo hayo, wayundabu liaqaribil mayyiti albu'dai wa jiranihi, na kunasuniwa kwa ndugu wa karibu wa maiti waliokuwa mbali na majirani, an yuslihu ta'aman li ahli almayyiti alaqrabin, wawaandalie chakula ndugu wa karibu wa maiti, wawaandalie chakula wafiwa. Albu'da, wale wanaotoka mbali wale wawaandalie hawa waliokuwa karibu. Tena yakfihim yaumahum wa lailatahum, Ambacho kitawatosheleza wao mchana wao na usiku wao. Tena wayulahu alaihim liyaakulu, na watawabembeleza, kwa maana wale watafanyiwa kubembelezwa, jamani, kuleni, fanyeni subra, japo kidogo kula, ili wale. Alafu akasema wama yafaluhu ahlul mayyit, na kile wanachokifanya ndugu wa maiti, bil islahi ta'ami, katika kutengeneza chakula, kupika chakula, wa jami'i nnas alayhi, na kuwaalika watu na kuwakusanya, bid'atun ghairu hasana. Sawa sawa, iwe ni katika 40, iwe ni katika 3, iwe ni katika 7, jambo hili ni bid'a, halifai jambo hili. Kwa ma yafalu nnas min dhabhi hayawan maakul wama yafalunahu min aljumai wal arba'in wa nahwi dhalika, yote haya ni bid'a. Na yale ambayo wanayafanya watu katika kuchinja wanyama, unakuta msiba kama harusi. Haya mambo tumetoa wapi Waislamu? Msiba kama harusi, si msiba tena. Haya ni mambo ya makufari huko. Watu wanakwenda kwenye msiba, wana mapombe kwenye magari, wanakwenda kuzika, wanakwenda kwenye msiba. Haya si mambo ya kusimuliwa, tumeyashuhudia sisi. Kuna maeneo tuliondoka kwa sababu hiyo. Watu msiba, watu washazika, baada ya pale watu wameenda kuagiza makreti ya pombe, wajukuu wanasherekea bibi kafa. Hali ya kilia vipi sasa hivi? Sasa msituletee mambo haya sisi kwenye Uislamu. Hata liwe togwa haifai, kwamba watu sasa watengeneza togwa laletwa pale kwenye msiba pale, haifai. Bali kinachotakiwa watu waandae huko, wawaletee wafiwa. Na wewe Muislamu mwenye kujielewa, unapokwenda kwenye msiba, shiriki msiba, ondoka, acha kula chakula cha kwenye msiba, acha kula chakula kile. Watu wamefiwa bwana, huo mchango mliochangisha si ndio mwape wafiwa uwasaidie? Unakuta watu wana madeni ya hospitali, watu wana madeni ya kuuguza, halafu jibu aenda tena kwenye msiba, kile mlichochangia wakipikia ubwabwa. Watu wa roho hao. Mambo ya vipi haya? Ile michango nyinyi mwaitafuna pale pale. Inatakiwa sisi tuwachangie kweli. Swala la kuchangia lafaa, kuwapa pole wafiwa. Ile michango ifike kweli kwa wale waliofiwa, sio itiwe kwenye mifuko. Watu wamechangia kwamba huu ni mchango wa kuwapa pole wafiwa, jambo lafaa kabisa, hakuna shida. Basi ule mchango uwanufaishe wale waliofiwa kweli, kuwaliwaza na kuwapa pole, sio kuweka kambi. Ehe, lete, mbona huku sinia huku haijafika, lete sahani mpaka huku. Kale kwako bwana wewe, nenda kale hotelini, sio msibani. Haya mambo si sawa sawa. Kwa tutosheke na hiki kidogo kabisa ambacho tumeona tukizungumze muda huu, na tutaendelea. Hii ndiyo kwanza tumeanza, tutaendelea, tutafafanua biidhnillah kidogo kidogo hapa, wala sijataka ile kuitaja kauli ile ya sahaba mtukufu Jarir ibn Abdullah, kunna na'uddu alijtimaa ahli almayit wa sun'at at-ta'am min al-niyah. Hiyo wala hatujaanza kuizungumza hapa, tumezungumza tu kwanza kwa mujibu wa vitabu vya Kishafi, kitabu cha Al-Imam an-Nawawi Minhaju Talibin na kitabu cha Ibn al-Naqib Shihabuddin Umdatu Saliki wa Umdatu Nasik, na kitabu kidogo Al-Mabadi'u Al-Fiqhiyya. Hiki kitabu kidogo kwelikweli. Hivi ni vitabu vitatu leo tumeona tutaje hivi tu basi, kwa sababu vyapatikanika kwa urahisi na vinasomeka kwa yule ambaye ana uwezo wa kuvisoma. Hebu kasome uone, utabainikiwa kwamba haki na jambo la sawasawa ni hili, na hili linalozungumzwa ni bid'a. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze hawa ambao wanalingania kwenye jambo hili bila ya ilmu, au wana elimu Halafu wanalingania kwa makusudi kwamba hapa hakuna kukomeshana jamani, wajibebesha mwenyewe mizigo. Waman daa ila dhalala kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'a, yoyote atakayelingania kwenye dhalala, kwenye upotevu, kwenye bid'a, kwenye maasi, basi ajue kwamba kadiri watu watakavyofanyia kazi yale mambo wanaolingania ndio mzigo wa madhambi anapojiongezea. Sasa kama wanasema bila nayataka madhambi hivyo hivyo niko tayari kuyabeba, hali wewe na Mola wako, hiyo siku ya Kiyama ndio utajua kwamba ulichokuwa unakifanya kilikuwa kina ubaya kiasi gani. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yaliyokuwa na haki na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi, atuondolee vile vifundo vya kutokukubali haki, na atuwafikishe katika kuifata haki, na atujalie mwisho mwema na atufishe katika sunna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram.